Kwa nini sungura wanakufa ndani ya miezi miwili ya mwanzo? Kwa nini vitoto vya sungura vinakufa ndani ya miezi miwili ya mwanzo? Leo hii nitakuelezea kwa nini unapata changamoto ya kufa kwa vitoto vya sungura ndani ya wiki 8 za mwanzo za uleaji wa vitoto vya sungura. Karibu sana kufuatilia mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kwa nini vitoto vya sungura vinakufa ndani ya miezi miwili ya mwanzo. Kwanza kabisa, uleaji wa vitoto vya sungura ndiyo njia madhubuti ya kukuwezesha kupata sungura wenye afya, sungura watakaokuwa vizuri kwa ajili ya baadaye, kwa sababu utakavyolea watoto wa sungura vizuri ndivyo utakavyokuwa na breed nzuri ya sungura itakayokuwezesha kuja ku replace waliokwisha kuwa wakubwa, kwa sababu kupata sungura aliyekuwa mzuri ni matunzo ya sungura wadogo. Lakini pia hii changamoto ya vifo imekuwa ikiwakumba wengi. Naomba usikilize changamoto hii inasababishwa na nini na nini utakachokifanya ili kuepukana na changamoto hii. Cha kwanza kabisa ni ulishaji mbovu. Wengi hawafahamu sungura wanalishwa vipi, haswa kipindi cha wiki 8 za mwanzo. Sungura wanavyozaliwa wanakuwa na mfumo wao wa ulishwaji vya sungura, vitoto na maanisha. Vitoto vya sungura vinatakiwa vinyonye maziwa kutoka kwa mama yake. Waanze kula majani kidogo kidogo, sio majani unawapa majani mengi, kwa sababu mfumo wao wa matumbo haujawa endelevu kwa ajili ya mmeng'enyo wa majani. Hasa wengi wanajikita katika kuwalisha sungura majani mabichi. Majani mabichi ndiyo chanzo kikubwa cha vifo vya vitoto vya sungura, kwa sababu majani mabichi, seli za majani mabichi yameundwa kwa cellulose zilizokufa ambazo mfumo wa mmeng'enyo wa sungura hasa vitoto havina uwezo wa kumeng'enya hiyo cellulose kuja kuchakata na baadaye kupata virutubisho. Mwisho wa siku anakuja kuangalia vitoto vya sungura vimevimba matumbo, na vikishavimba matumbo vinaenda kusababisha kupoteza mwelekeo na mifumo mingine ya upumuaji kushindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya kujaza gesi tumboni inayosababishwa na kushindwa kumeng'enya majani mabichi. Hivyo basi, sungura utakachokifanya unapoanza kuwalisha majani, andaa majani yaliyokuwa ni makavu. Chukua majani yenye virutubisho vizuri, kama ni pasture itakuwa vizuri zaidi. Then yaanike ndani ya siku 2 mpaka 3, yakate vizuri, kayaninginize kwenye banda la sungura wadogo, waanze kula kidogo kidogo, hali ya kuwa umeanika ndani ya siku 2 mpaka 3. Ukifanya hivyo utapunguza idadi ya vifo vya sungura kwa asilimia kubwa sana, na utakuwa umepiga hatua kubwa. Na hiyo ndio sababu kuu. Ujenzi wa mabanda. Banda la sungura inabidi liwe ni banda bora kwa ajili ya ufugaji wa sungura, liwe na mzunguko mzuri wa hewa. Kumbuka kwamba sungura, mkojo wa sungura una kiwango kikubwa cha amonia. Hichi kiwango cha amonia ni hatari sana katika afya ya sungura, kuanzia kwenye mwili wake mpaka kwenye mfumo wake wa hewa, kwa sababu amonia ikiwa katika mazingira ambayo ni mabaya au mazingira ambayo yasiyokuwa rafiki yanayosababishwa na miundombinu mibovu ya banda, hii hali itasababisha sungura wako waweze kupata vifo vya ghafla, kwa sababu amonia ina asili ya kwenda kuchoma mfumo wa upumuaji, na nature ya mkojo wa sungura una kiwango kikubwa cha amonia. Ukisababisha mlundikano huo uwepo bandani, kitakachotokea vitoto vya sungura vitakufa, sungura wakubwa watakufa kutokana na mazingira haya yanayosababishwa na kujenga banda lisilokuwa bora. Weka banda ambalo lina uwezo wa kutiririsha mkojo chini kwenda kwenye gata ili mkojo uweze kutoka nje kama uchafu. Pia utaukinga kwa matumizi ya shambani kwa ajili ya baadaye. Sungura kufa sana kunasababishwa na kutokuwa na uwezo mzuri wa kuweka viota vya kuwalea sungura. Naomba nikupe siri moja. Siri moja ya vitoto vya sungura, ndani ya wiki moja ya kwanza, siku 7 za mwanzo, huwa hawaoni. Sungura vitoto huwa havioni. Kwa hiyo vinahitajika uweze kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kulea vifaranga vya sungura. Ndio maana sungura kabla ya kutaka kuzaa huwa ana asili ya kutengeneza mazingira, yani kumaanisha anatengeneza kiota. Kile kiota ni kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki kwa vifaranga, kwa sababu ndani ya wiki ya kwanza hawaoni. Ndani ya wiki ya kwanza sungura hawana manyoya.
Kwa hiyo lazima aweze kutengeneza mazingira ya yeye kujipukutisha baadhi ya manyoya. Atatoa manyoya maeneo ya shingoni kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kuwapatia joto watoto wake. Hivyo kumbuka, na wewe mfugaji unatakiwa ufanye jitihada ya kuwawekea kiota kitakachokuwa ni kizuri. Weka kiota sehemu ya maficho, kwa sababu sungura anataka kuzaa sehemu iliyokuwa salama, sehemu ambayo akizaa hatopata changamoto ya aina yoyote, ili umrahisishie yeye kuzaa vizuri na kuweza kuwatunza watoto vizuri katika mazingira yaliyokuwa rafiki. Kitu kingine ambacho inabidi ukizingatie ni usimamizi mzuri wa mradi wako wa sungura. Ukiwa na usimamizi mzuri, upande wa kuwapa virutubisho vinavyotakiwa kwa muda mwafaka, upande wa matibabu, upande wa kuwachunguza sungura wanasumbuliwa na nini kwa muda husika, ili kuweza kuchukua jitihada za makusudi ndani ya muda mfupi, ili uweze kuepukana na changamoto. Ukichelewa kufanya maamuzi, muda mwingine utakuja kupata changamoto itakayokuwa kubwa na utashindwa kuja kuitatua namna gani ya kuitatua. Hivyo basi, nataka nikwambie kwa siku ya leo ni kwamba Mkulima Smart Initiatives tunatoa mafunzo ya ufugaji wa sungura bora, upatikanaji wa mbegu za sungura na masoko ya sungura, mbinu nini ya kufanya, wapi utapata aina nzuri ya sungura, pia ujenzi wa mabanda, taaluma ya ujenzi wa mabanda, kwa sababu Mkulima Smart ni kitovu cha wafugaji. Tunakaribisha sana Mkulima Smart ili uweze kupata mafunzo, semina tofauti tofauti za ufugaji wa sungura. Karibu sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.